Naitwa Jack Cloud, mimi mtangazaji wako wa DMTV NSA, na hii hapa ni media pendwa kabisa ambayo inaitwa kwa jina la DMTV NSA. Nikuombe katika kupata video hizi moja kwa moja, nenda hapo kwenye kitufe cha rangi ya nyekundu uandike usubscribe. Ukisha subscribe moja kwa moja utaenda kwenye sehemu ambayo kuandikwa comment, uache comment and then usikose kulike kila video zetu zote. Ni mimi mtangazaji wako Jack Cloud. Nikombe tu wa kwanza kupata video zetu lazima usubscribe. Kama kusubscribe utatafuta zingine video ziko wapi. Utakapotumia link hii, basi video nyingine ambayo inaweza kuja uweze ukapata link, lakini kama ukisubscribe na tukiposti video zetu, basi utakuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa hiyo ni mimi mtangazaji wako Jack Cloud, asante.
Okay guys, kwa majina naitwa Jack Cloud, ni mimi mtangazaji wako wa DMTV NSA, na hii hapa ni akaunti yetu pendwa kabisa DMTV NSA. Nikuombe tu kabla tujaingia kwenye mada kuu na kwa nini tuko hapa, labda unaweza kujiuliza kwa nini tuko hapa. Ngoja kwanza tuangalie maonesho mbalimbali ya DMTV NSA, alafu ndio tutaendelea na mada yetu hii ambayo tumekuletea. Kwa hiyo nikuombe tu mtazamaji wa DMTV NSA usitoke karibu na channel yetu ya DMTV NSA. Ikaa pamoja na sisi uweze kuangalia kipi tumekuletea sisi watangazaji wa DMTV NSA, hususan mimi Jack Cloud. Na nikuombe tu kwa kupata notification yetu ya channel yetu ya DMTV NSA, nikuombe tu usubscribe, ulike, ucomment, kwa sababu ukicomment chochote utakacho comment mimi nitakuwa kwanza ukiona na kitanifundisha kipi nifanye, kipi tufanye, ama kipi tunaweza kuboresha kwenye kazi yetu ya channel yetu ya DMTV NSA. Ngoja kwanza tupate matangazo mafupi afu tuendelee na mada yetu.
Kwa watazamaji wa DMTV in USA, kwa majina naitwa Bernadette Monkera natokea Kongo, tarafani Fizi, mji wa Sebele. Kwa kupenda kutangaza biashara yako au kupromote kazi mbalimbali, ungana nasi kwa kupitia namba hii. Nyuma kamera, Bosco Enka.
Okay, badala ya kupata matangazo mafupi ya chaneli yetu ya DMTV NSA, twende moja kwa moja kwenye mada yetu kuu. Mada yetu kuu inazungumzia kijana mmoja ambayo kuna tukio moja ambayo ilifanyika Dar es Salaam jana, na badala ya tukio hilo labda watu wanaweza kujiuliza ni tukio gani. Dar es Salaam kuna tukio ambalo limefanyika pale. Kuna kijana ambayo alikuwa anaishi South Africa muda mrefu, miaka mingi sana yupo South Africa, lakini baada ya kuishi South Africa kwa muda mrefu aliona kwamba aanze kuwekeza nyumbani. Ni Mtanzania, baba na mama. Badala ya kuwekeza nyumbani akaona mimi mtu gani ambaye naweza nikawekeza ama naweza nikatuma pesa akahifadhi pesa ama akanifanyizia vitu vile mimi ninavyovitaka. Baada ya hapo yule jamaa akamefikiria kwamba mimi mtu ambaye anatakiwa nishirikiane naye ni babangu na mjomba wangu, kwa sababu ndio watu ambao walikuwa uko naye sana Bennett. Lakini ikabidi afanye mawasiliano na babake na mjombake, wakampa mawazo, asema pana mwanao tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Basi akaona isiwe kesi. Jamaa akaanza kuinvest, akaanza kutuma pesa, anatuma, mzee mnifanizie hivi, mzee mnifanizie hivi, mzee mnifanizie hivi. Unajua, the end of the day, sisi watu waliopo Marekani, sisi watu waliopo Ulaya, sisi watu waliopo nje ya nchi yetu ambayo tuliozaliwa, tunafika kwamba ipo siku tutarudi nyumbani, ipo siku tutarudishwa kwetu, ipo siku mimi nitafeel like no, I wanna be home, nitarudi nyumbani. So jamaa ikafika South Africa hawamtaki tena, wakamwambia mbona time yako it is over, you supposed to go back in your country. Akaona sio shida, hacha mimi nirudi nyumbani kwetu. Ikabidi arudi nyumbani, lakini vitu vyote alivyokuwa ana invest kwa familia, hususan baba yake na mjomba wake, vile vitu hakuvikuta. Vile vitu Hakuvikuta hata kitu kimoja ambacho alichokisema hii hapa hela nilituma kwa ajili ya hiki, hakukikuta. Twende moja kwa moja kwenye pointi. Jamaa alifika kuchukua maamuzi mabaya. Maamuzi mabaya ambayo alichukua ni yapi? Alifika kumuua babake na akamuua mjomba wake. Kwa hiyo baada ya hapo jamaa alishikiliwa na polisi kwa kesi ya mauaji. Alishikiliwa na polisi kwa kesi ya mauaji. Lakini jamaa baada ya kushikiliwa na polisi kwa kesi ya mauaji, watu wanadadisi ya kwamba alifanya vibaya kumuua babake ama kumuua mjomba wake, kwa sababu ni kiasi gani cha pesa ambayo baba yake alikugharamia wewe mpaka unakuwa unaenda kutafuta maisha. Ni kiasi gani cha pesa ambayo baba yako alikugharamia wewe mpaka unakuwa unaenda kutafuta maisha. Hiyo ni comment za watu wote, sema sijui alifanya vibaya, asingechukua maamuzi kama hayo. Okay. Ni kweli wanachokiongea ama sio kweli watu wanachokiongea? Unajua Waswahili na kauli moja ambayo wanasema kwamba maneno mazuri humtuliza mwenye hasira. Kwa sababu imagine mtu anaweza kuwa na hasira, lakini akifika kwa yule mtu ambaye yuko naye na bifa, atakaye na panic, kuna maneno ambayo mtu anaweza akamwambia yanasababisha mpaka yule mtu anakosa kufanya tukio ambalo sio nzuri, anafanya tu tukio nzuri. Lakini kama jamaa anafika kuchukua kujudge, sema nataka ni judge by myself, inaonyesha kuna misunderstand between him na familia, hawakuelewana sauti. That's why maybe akafanya kuchukua maamuzi ya kwamba let me do this because amechoka, ameuliza, amekosa kupata mwafaka, ameuliza, amekosa kupata majibu, so why no, why I can do this. Kwa hiyo kuna kauli ambayo labda walimjibia pale, akawa anasema hapana, acha mimi nifanye hivi. Kwa mtu ashakuwa na hasira lazima afanye hivyo. Guys, Marekani, Ulaya, watu wana hustle sana, watu wana hustle sana. Ila imagine kwa hali iliyopo Afrika na hali iliyopo Marekani, iliyopo Ulaya, siwezi kuzungumzia Marekani, Ulaya mzima na Marekani, Asia, wapi, ni hivyo hivyo tu. Afrika ni kuzuri sana. Afrika unalala kwa nyumba ambayo unajenga peke yako. Afrika unaweza ukanunua nyumba na usiende, maana yake unakaa tu unalipia tu bili ya moto na maji basi. Unaweza ukalala njaa. Afrika unaweza ukafanya hata miezi mitatu, minne, mitano, misita utumiki. Lakini sehemu za hizi nchi za ugenini it is impossible. Imagine mtu unakusanya pesa for 30 days, first of the month, zile zote pesa ambazo ulitumikia unaanza kuzitoa kulipia vitu. Sasa mtu anajifunga kwa kale kadogo anachokapata atume ili ainvest nyumbani. Sometimes unajua one day I will be back in my country. Sasa yeye anajinyima, anakosa kuinvest kwenye akaunti yake yeye, ili akienda hata Afrika akaunti yake ya pesa anaweza kaenda nazo, lakini anaona kwamba hamna, siwezi nikaweka hela benki, ni bora nitume nyumbani ili wafanye hivi wafanye hivi, kwa sababu siku nitarudi nikute tu vitu vimeshasimama. Unakuta kwenye account iko na zero balance, kwenye account iko nadaiwa fee ya benki kwa sababu iko na cha zero balance, ili anapata ile 200, 300, 400, 500, anakaa na invest nyumbani. Unakuja kufanya vitu kama hivi. Guys, majority familia inatuangusha sana. Majority, 100%, 80% familia inaangusha watu sana.
Unaweza kumwamini mtu kuinvest kwake, lakini yule mtu unavyopanga wewe na yeye anapanga plan B. Unapanga wewe, yeye anapanga plan A. Maana unakuta si 100% ambayo unatuma kuko 70 yako.
Sorry, I don't understand.
Come on. 100% ambayo unatuma wewe kuko 70 ndo yako, 30 ni yake. Wewe unajua kwamba nimetuma 100%, hii 100% itafanya hivi, itafanya hivi, itafanya hivi, itafanya hivi. Yeye kule akishapokea hizo pesa anasema mbo hii 100% mimi ya 30% ndo yangu, hii 70% ndo yake. Unakuta wewe mawazo yako ambayo uko nafikiria wewe na yeye yako nafikiria kule ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Unajua kwamba nimeshawekeza like 30 billion ama 20 billion ama 15 billion ama 10 billion. That is enough. Lakini kuile 10 billion ama 15 billion ama 20 billion ama 30 billion, utakavyoenda kule nyumbani ama utakavyosema sema naomba sasa mnioneshe vile vitu ambavyo nilifanya, unakuta vitu vya 30 billion. Ukiwa na bahati vya 30 billion unaonesha sometime like 10 billion. Utafanya nini? Unahangaika Marekani, unahangaika Canada, unahangaika Germany, unahangaika wapi kwa kutafuta pesa uinvest ili angalau uwekeze nyumbani. Lakini unakuja kuangalia vitu sivyo, vitu vinaenda kama jinsi ulivyokuwa, vinaenda tofauti na ambayo ulikuwa unapangilia. Hivyo mtu anaweza akachukua maamuzi gani? Familia ni watu ambao wanatuangusha sana. Familia ni watu ambao wanatuangusha sana. Na ndio maana sasa hivi utakuta watu wanakuwa na invest hata kwa marafiki, watu wanakuwa na invest hata kwa watu ambao mnakutana nao mtandaoni, una invest kwa sababu ya familia. So mimi niombe tu serikali, jamaa kweli anaweza akahukumiwa sawa kwa kesi ya mauaji, anaweza akahukumiwa sawa, lakini jamaa amehaso, pesa zake bado zipo. Wale wamekufa, lakini familia zile pesa, najua mchongo mzima, baba alidedi, mchongo hela aliacha wapi, hela alitembeza hivi, alitembeza hivi. Kama atazikwa, kama atawawa, sawa, awawe na mali zake, kwa sababu yeye alikuwa ametetea mali zake, mali yake ipatikane, ndio maana amechukua maamuzi ile. Na kama serikali inasema kwamba itamwadhibu yule mtu kwa kesi ya mauaji na yeye anatakiwa uwawe, afe na mali yake. Serikali itafute mali ya kwake iko wapi, ikishaipata ni serikali ikifuatilia hiyo mambo na ikishajua kwa kina zaidi zile pesa zimeachiwa sehemu fulani, wamkabidhi yule mtumiwa mali zake, afe na mali zake, kwa sababu ni jasho lake ambaye yeye amelitafuta kwa muda mrefu. Mtu sio mjinga wakuja kuchukua tu maamuzi tu ghafla tu, nimetoka tu nyumbani kama gisi mimi nipo Marekani, nitoke tu Marekani kufika tu nyumbani tu, vitu vyangu havipo sijui nini na pale pale tu na kill. No, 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 it makes sense. Natakiwa nipate kwanza maelezo ilikuweje mlivyokuwa mnanitumia, kwa sababu najua watu Afrika wana style moja. Ukiwaambia sasa mnijengee nyumba, waenda kuchukua mjengo ambao tayari uko naandaliwa, uko unajengwa sehemu nyingine ambayo sio kwako, tofauti. Alafu unakuwa unatumia vipicha tu. Unaona hiyo hapo nyumba hiyo hapo. Unaona baba nyumba hiyo hapo. Wewe baba nyumba hapo. Sasa utakavyofika ukuta ile miradi ambayo umefanya haipo. Lazima kwa akili zako za busara utaketi chini uulize kwanza, what is going on over here? Nionyeshe vitu vyangu viko wapi? Sasa zile kauli ambazo utakuwa unajibiwa wewe ndo zitasababisha unakuja kupanic. Unakuja kuangalia jinsi ambayo ulikuwa na haso Marekani, jinsi ambayo ulikuwa na haso Canada, jinsi ambayo ulikuwa na haso Germany, unalala njaa mradi kule tu utume tu pesa ya kufanya vitu fulani. Nakaa inaumiza sana. Kwa hiyo hebu twende kwenye comment, wewe kama yule shabiki wangu wa DMTV, twende tu kwenye comment. Haijalishi upo Afrika, Haijalishi upo Marekani, haijalishi uko wapi. Hebu niambie kwa mtazamo wako wewe, kipi ungefanya zaidi? Umesha invest and then unarudishwa, hakurudi, alirudishwa. Labda ingekuwa itasema unaenda unakuta vile vitu atasema vipo, unasema isiwe kesi, acha nirudi Marekani nitafute tena. Pana. Lakini aliambiwa kwamba unatakiwa urudi nyumbani kwenu, muda wako wa kuishi South Africa it is over. Kama gisi mimi niambiwe wanao kwamba leo Jack unatakiwa urudi nyumbani, muda wa kuishi Marekani unaisha. Sina matumaini tena Marekani, sina uhakika tena kipi nitakuja kufanya Marekani, sina njia yoyote ambayo mimi nitakuja kufanya tena Marekani. Nimerudi mimi kama mimi, hata gari ya kwangu ambayo nimenunua mimi itabaki Marekani. Narudi Afrika, nimesha invest, naenda kukutana na timbwili kama hili la jamaa ambaye amefanyiwa hapa. Kipi nifanye? Ama wewe shabiki, ama wewe mtazamaji, kipi ufanye? Twende kwenye comment. Ni mimi mtangazaji wako wa DMTV USA, na hayo ndio machache ambayo nilikuwa nakuja nayo kujadili kuhusu jamaa huyo, na serikali iangalie jicho la tatu. Kweli jamaa atakuwa amefanya mistake, amechukulia maamuzi kwa uharaka zaidi, kwa bila kufikiria, bila kushirikisha serikali. Lakini jamaa kama atanyongwa, nyongwa na pesa zake. Kama ni milioni 20 ambayo alitafuta kwa sababu ya kitu fulani kule na akikufanyika, zile pesa bado zipo. Serikali ifatilie familia, zile pesa apewe, azikwe nazo, ni haki yake kabisa. Kwa twende kwenye comment moja kwa moja, watazamaji wangu wa DMTV USA, ni mimi mtangazaji wako Jack Cloud. Nikuombe tu usikose ku like, ku comment, kushare kwa kupata notification zaidi, zaidi subscribe account yangu. Subscribe my channel kwa kupata notification kila video ambayo nitakuwa nimetoa moja kwa moja utakuwa umeipata mapema sana kabla wengine wote hawajatizama video yangu. Wewe ambao umesha subscribe channel yangu ndio utakuwa umepata video yangu, badala ya kuangalia ndio wengine sasa YouTube inawapelekea ama TikTok inawapelekea. Kwa hiyo nikwambie tu akaunti zangu ni kama zifuatazo. Mimi na akaunti moja ya DMTV NSA. Ukitafuta TikTok utaipata hii ya DMTV NSA. Ukitafuta YouTube utaipata hii hapa DMTV NSA. Ukitafuta Facebook andika tu DMTV NSA. Basi taarifa zangu na video nyingi ambazo naziposti kila siku utazipata kwenye social media zangu. Kama wewe utizami TikTok, nenda kwenye Facebook. Kama utizami Facebook, nenda kwenye YouTube. Kama utizami YouTube, hapo itakuwa ni mingine. Nifuate ni box, itakuwa na kutumia video zangu ni box. Asante.
Kwa majina naitwa Jack Cloud, mimi mtangazaji wako wa DMTV NSA, na hii hapa ni media pendwa kabisa ambayo inaitwa kwa jina la DMTV NSA. Nikuombe katika kupata video hizi moja kwa moja, nenda hapo kwenye kitufe cha rangi ya nyekundu uandike usubscribe. Ukisha subscribe moja kwa moja utaenda kwenye sehemu ambayo kuandikwa comment, uache comment and then usikose ku like kila video zetu zote. Ni mimi mtangazaji wako Jack Cloud. Nikombe tu wa kwanza kupata video zetu lazima usubscribe. Kama kusubscribe utatafuta zingine video ziko wapi. Utakapotumia link hii, basi video nyingine ambayo inaweza kuja uweze ukapata link, lakini kama ukisubscribe na tukiposti video zetu, basi utakuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa hiyo ni mimi mtangazaji wako Jack Cloud. Asante.